Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tumepata nafasi ya kukutana, au sio? Najua utakuwa unajiuliza leo ni kitozi yuko wapi? Yes, bana, hapa ambapo unatizama muda huu ni maeneo ya Kariakoo Msimbazi, na huyu ambaye unamtazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Carrymastory TV si mwingine ni msanii H Baba akiwa maeneo ya Kariakoo. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, H Baba amekuja kufanya nini Kariakoo? Au H Baba na mchongo gani Kariakoo? Najua ni maswali ambayo unajiuliza sana, lakini pia hata mimi najiuliza hayo maswali. So kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuendelea tu kukaa karibu na kutazama video hii ili kwenda kujua kile ambacho H Baba anaenda kukifanya hapa Kariakoo. Na kama ambavyo unatazama, kama ambavyo unajua pia Kariakoo ni sehemu ya biashara. Yes, kila mtu yuko busy na biashara yake, so kidesign kama watu hawashtuki fulani hivi, lakini sio kesi kwa sababu wapo kwenye biashara zao, au sio? So H Baba huyo hapo yupo maeneo ya Kariakoo, na mimi na ndugu yangu Danson K tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea hapa. H Baba akiwa Kariakoo, lakini pia raia wengine wakiwa hapa Kariakoo wakiwa wanamshangaa, wanamwangalia. Na kitu chingine ambacho unatazama, H Baba amezingatia ulinzi. Unaona ulinzi hapo, bodyguards wanne fulani hivyo akiwa anamlinda, lakini pia yeye mwenyewe akiwa anasalimia baadhi ya watu ambao wao pia nao wanamsalimia. So kwa sababu huwezi ukasalimia mtu ambaye hakusalimii, so obviously lazima umsalimie yule ambaye anakusalimia. So time hapa kama ambavyo unatazama, H Baba yupo Kariakoo. Hatujajua nini ambacho anaenda kukifanya, kipi ambacho kimemleta. Inawezekana kama ameamua tu kuja kufanya shopping, kuja kununua vitu kwa wauzaji wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, kama ambavyo unaweza kutazama, anaangalia hizo chain hizo za kuvaa mkononi, lakini kilichotokea ni kwamba amempa tu mwamba 10,000 bila kununua kitu chochote. So hiyo ni love and peace, unajua zile. So lazima ununue kitu, unaweza ukamtunuku tu mtu hela, mambo yakawa mazuri, au sio? Eh bana, as I told you, H Baba yupo Kariakoo, lakini pia mimi nipo Kariakoo na ndugu yangu Danson K. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kinaenda kutokea. Hatujajua nini ambacho kimemleta H Baba Kariakoo, ana mchongo gani, ana issue gani, labda biashara. Amekuja kupata ubalozi, mimi yote sijui. Inawezekana ikawa leo ameamua kuja kufanya shopping, kuja kununua nguo Kariakoo, kuja kununua viatu Kariakoo. Hiyo yote inawezekana, au sio? Hii ni Kariakoo, as you can see, bodyguards wakiwa wanajaribu kufanya kazi yao kusafisha njia ile H Baba hapite vizuri bila kukwaruzwa, bila kufanya kitu chochote na shabiki ambaye labda atamsogelea na nini kutaka kumkumbatia na vitu kama hivyo. So hii ni Kariakoo, as I told you, tupo Kariakoo na tunajaribu kusonga songa, watu ni wengi sana. Yes, tunatafuta njia. Yes, bodyguard akiwa anajaribu kunyoosha hapo bana, pisha H Baba apite. Wafanyabiashara wengine wamebaki wanashangaa, bana, huyu nani tena? Unajua zile kuna ile kuna baadhi ya watu wamekuwa wanaweza wakasimama kwa wanamshangaa msanii kwa sababu inakuwa ni mara ya kwanza, shazoea labda kumuona kwenye ma TV, ma television huko na nini, kwenye mitandao ya kijamii, ma Instagram, ma Facebook, ma Twitter, na wanapopata nafasi kama hivi ya kumtazama basi lazima wamtazame kweli kweli. Bana, kama ambavyo unaona wafanyabiashara ni wengi sana, wengi wanaendelea na shughuli zao za kawaida, shughuli zao za kila siku. H Baba akiwa anapita hapa na kusalimiana na wafanyabiashara. Najua ni kitu kizuri sana ku show love kwa wale watu ambao wamekuwa wakikutazama, kukusikiliza labda kwa muda mrefu, wamekuwa wakisupport muziki wako kwa muda mrefu, so wanapata nafasi kama hivi, so lazima uwape na ushow, uonyeshe ule upendo. Sasa H Baba hapa amesimama kwa muuza miogo. Yes, hii miogo ile ya kuchoma, kama wewe wakishua huwezi elewa. So anajisearch hapo, anatoa hela nadhani kwa ajili ya kumuungisha huyu kijana ambaye anauza miogo hii, lakini pia wanasalimiana salamu mbili tatu, ametoa 10,000 pale. Yes, ametoa shuka jekundu, shuka la Kimasai wenyewe tunasema watoto mtaani. Anajaribu kununua huu muogo, hii miogo ambayo inauzwa hapa Kariakoo. Yes. Mimi ningependa nisikie comment yako au nini ambacho unacho wewe sasa hivi kwenye kichwa chako. Kitu gani ambacho unakifikiria hiki ambacho anakifanya H Baba hapa Kariakoo? Unajua kuna baadhi ya watu wanasema kuwa H Baba anajaribu kumwiga Diamond kwa sababu Diamond yeye alienda Zanzibari, alienda Forodhani, akala urojo, akanywa sijui na nini, supu ya pweza na vitu kama hivyo. So baadhi ya watu watakuwa wameweka mindset hiyo kuwa H Baba anamuiga Diamond sasa kwa sababu Diamond alienda Forodhani, sasa yeye ameamua kuja hapa Kariakoo na nini kufanya vile ambavyo Diamond yeye alifanya pindi ambapo alikuwa Kariakoo. So kama ambavyo unaona hapo Diamond H Baba ananunulia washikaji miogo, lakini pia kama nakumbuka ametoa 10,000, so 10,000 nadhani miogo mitano pale hata 10,000 yaishe. So tuna keep change na vitu kama hivyo. Sasa safari inaendelea, bado tunajiuliza ni wapi ambapo H Baba anaenda, lakini pia ni nini ambacho H Baba anaenda kukifanya hapa Kariakoo. Wazee wa kazi wanasema H Baba ni kuiga tu, anamuiga Diamond kwa sababu alienda kwa Rayvanny kwa anajaribu kupita zile njia ambazo yeye Diamond alipita na vitu kama hivyo. Hebu nisikie comment yako. Ningependa udondoshe comment hapo chini na uniambie unadhani ni kweli kuwa Diamond ana I mean H Baba anamuiga Diamond kwa zile njia ambazo alizipitia au alifanya kule.